Na wanaume katika jamii za Ndorobo na Sabaot kaunti ya Bungoma wamekubali kukumbatia mbinu za kisasa za kupanga uzazi kama njia ya kukuza jamii bora, jambo ambalo walikuwa wakilipinga hapo awali.
Ni hatua waliochukua wanaume wa eneo hili mmoja baada ya mwingine kujitosa kimasomaso kwanza mbinu mpya za kupanga uzazi. Kwa muda sasa, kina mama katika jamii za Sabaot na Ndorobo wamekuwa wakijikakamua bila waume zao. Hata hivyo, taswira inabadilika sasa katika eneo hili la Mlima Elgon. Chini ya mpango wa shirika la The Lake Victoria Basin Commission, ujumbe wa muhimu wa kupanga uzazi na kujumuisha wanaume katika mpango huo unaonekana kuzaa matunda.
We are talking about 56% use of modern contraception. Then we must bring male on board. Lazima tuhusishe wanaume moja kwa moja, na ile njia ya pekee yenye tutahakikisha kwamba tuko na wanaume wa kutosha ama wanaume wanaunga mkono ili swala la upangaji wa uzazi ni kuhakikisha kwamba pia kwa market kuna mbinu tofauti na mbinu nyingi ambazo pia zinaegemea upande wa wanaume.
Kando na ukosefu wa lishe bora na mahitaji mengine ya kimsingi, kuongezeka kwa idadi ya watu katika eneo hilo kumekuwa chanzo cha migogoro ya mara kwa mara, kwa sababu hasa ardhi ya kilimo na lishe kwa mifugo na binadamu haitoshi tena. Aidha, wadau wanatoa wito kwa mashirika husika kuendelea kutoa hamasisho na kuibuka na mipango itakayojumuisha wanaume katika mchakato wa kupanga uzazi. Eunice Omolo, NTV.